Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika surati Nur baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, waliyafu, na wasamehe, waliyasfahu, na wasahau. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akauliza, alla tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi hawapendi Allah subhanahu wa ta'ala akawasamehe? Wallahu ghafurur rahim, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kusamehe na ndiye aliye rahimu. Ndugu zangu katika imani, aya hii ni aya ambayo ina mafundisho makubwa sana kwetu sisi. Wengi katika sisi huwa tumekosewa na baada ya kukosewa tukasamehe, lakini hatuko tayari kusahau. Hili ni katika kosa kubwa sana ambayo haya sio maelekezo ya Uislamu. Muislamu anaposamehe anatakiwa asahau. Kama ulikosewa na mume wako na mke wako na mtoto wako na rafiki yako na jirani yako na yoyote wako alikukosea na ukaamua Kiislamu kumsamehe dhati ya moyo wako, basi kinachofuatia watakiwa usahau. Hata unapokutana naye, yani uishi naye kama kawaida. Hata mnapokuwa katika miamala yenu, uwe lile ulilolisamehe umelisahau, lakini isiwe ni neno hili tena. Hasa tabia hii wanawake wanayo sana. Utakuta mume na mke wamekosana katika nyumba, halafu watu hawa wakapatanishwa. Baada ya kupatanishwa, mtu wakawa wamekubali kusameheana, lakini watu kila wakikaa, kukitokea neno laingizwa neno ndani yake, kwani mimi nitakusahau wewe? Kwani wewe si ulinifanyia hivi? Kwani hii si mara ya kwanza? Sasa haya ni makosa. Unaposamehe watakiwa usahau. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kusamehe na atujalie katika wenye kusahau na atulipe kutokana na hilo. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.